Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Masjidi Mtoro Online TV, ni mimi ndugu yenu Umar au almaarufu Dr. Bihizi, ambaye mara nyingi tunakutana katika kipindi chetu pendwa na darasa letu pendwa, darasa la tiba kwa jamii. Leo tena tumekutana kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ili tuweze kufahamishana mawili matatu yanayohusiana na afya zetu, ambapo baadhi yetu tumetatizika kwayo au baadhi yenu mnaonitazama na mnaofuatilia kipindi hiki mmetatizika kwayo. Na leo nimependelea tuangalie hili tatizo la bawasiri, mgoro. Ni tatizo sugu sana kwa jamii kubwa, imekuwa ikitatizika na tatizo hili, na zipo sababu mbalimbali zinazopelekea watu wengi kusumbuliwa na tatizo hili. Miongoni mwa sababu ni kula vyakula vigumu ambavyo vinapelekea mtu akienda kujisaidia chakula hicho alichokula kigumu ajikeme, yani atumie nguvu nyingi sana kujikamua ili chakula hicho kiweze kutoka au uchafu huo uweze kutoka. Hili tatizo linapelekea ile misuli kujisukuma, yani bi maana kwa sababu damu nyingi itaenda sehemu hiyo, kwa kila akijikema na ile sehemu ya haja kubwa inakuwa inafanyaje? Inajisukuma. Na tatizo lingine linalopelekea tatizo hilo ni wale wanaofanya mapenzi kwa njia kinyume na maumbile. Hiyo pia inapelekea sana wenye kufanyiwa kitendo hicho kupata tatizo la bawasiri, na ndio maana ikawa imeharamishwa, ni haramu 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 jambo hilo. Pia wengine wanaopata tatizo hilo ni wale wahanga wa vikanga, hasa wanawake. Wanawake wengi wanasumbuliwa na vikanga, kwa baadhi yao huwa vinapelekea kupata mpaka hiyo bawasiri. Na bawasiri pia imegawanyika, kuna bawasiri ya ndani na pia kuna bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani mara nyingi huwa mtu akienda kujisaidia huwa inatoa damu, yani ile sehemu ya haja anajisaidia, lakini damu ndio inakuwa inatoka. Hiyo ni bawasiri ya ndani. Na kuna bawasiri ile ya nje, yani bimaana anajisaidia ile sehemu ya haja kubwa inatoka ndani inakuja nje, ambapo baadhi yao kurudi huwa inachukua muda na pia maumivu yake yanakuwa ni makali sana. Na pia kuna wengine vinaota pembeni ya sehemu ya haja kubwa, viuvimbe. Kwa hiyo matatizo haya ni sugu na ni matatizo ya siri. Mtu kumfata na kumwambia mimi nasumbuliwa na tatizo la bawasiri, huwa ni vigumu sana, kwa sababu ni tatizo nyeti. Kwa watu walio wengi huwa wanavumilia kuwa nalo. Baadhi likiwatatiza sana huwa wanaenda hospitalini, wanafanyia operation, kile sehemu kinakatwa, kikishakatwa baada ya muda tena huwa kinarudi, bi maana huwa kinaota tena. Umeona? Kwa baadhi yao wameshafanyia operation lakini tatizo bado liko pale pale. Na wengine wamefanyia mpaka mara 3 operation.
lakini tatizo bado linaendelea kurudi. Hili tatizo halichagui kwa watoto, kwa watu wazima, kwa watu wa kawaida, lenyewe linatokea. Kuna mtoto alikuwa na miaka 2, tatizo likamtokea mpaka ile sehemu ya haja kubwa ikawa inatoka kabisa nje. Kwa na kurudi ikawa inachukua muda sana, ambapo maumivu yake ni makali mno, na baadhi yao huwa inawapelekea kuwasababishia kifo hili tatizo la bawasiri. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinachotakikana ni mtu kujitahidi kunywa maji mengi ya kutosha, na pia na kutumia matunda matunda kwa wingi, na kutumia mboga za majani pia kwa wingi ambazo ziweze kulainisha choo, mtu aweze kupata choo laini. Na juisi hizi za matunda za kutengeneza, ukiachana na hizi ambazo tulizozoea za viwandani, zile za kutengeneza inakuwa bora zaidi, pia zinasaidia upande wa mmeng'enyo wa chakula ili mtu akienda kujisaidia apate choo laini. Na kitu kingine cha kuzingatia wakati wa kula, hapatakiwi uchanganye chakula na maji. Patakiwa unywe maji glasi moja ambayo ni sawa na robo lita, alafu ukae muda wa robo saa ndio ule chakula, na baada ya kula chakula ukae muda wa nusu saa ndio unywe maji kama nusu lita na kuendelea. Kwa kufanya hivi itasaidia hata wakati ukienda uani upate choo laini ambacho kitasaidia kwenye tatizo lako, matibabu yake yaende kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Na tukiangalia upande wa tiba, nimewatayarishia tiba mbili tatu ambazo mtu akitumia tatizo hili litakuwa lenye kuondoka. Tiba ya kwanza nimewatayarishia, kuna dawa inaitwa ulimi wa mama mkwe. Jina hili ni geni sana na litawashangaza wengi, lakini ndio jina lenyewe. Ulimi wa mama mkwe ni dawa ambayo iko kama ua na watu wengi huipanda kama ua. Kwa hiyo utachukua ulimi wa mama mkwe, utachukua na shubiri, utachukua na chumvi ya mawe, utaviponda ponda pamoja. Baada ya kuviponda ponda vitalainika, halafu utapiga mkwiji, ambao ukipiga mkwiji utalala nayo usiku kucha, kesi hiyo itakuwa imekwisha. Kwa wale wenye kusumbuliwa na tatizo la bawasiri, wengine wanaita mgoro. Pia hiki Kiswahili cha mkwiji kitawatatiza wengi pia, kwa sababu Kiswahili wanachotumia watu wa pwani, bi maana Wazalamu. Bi maana utachukua kitambaa baada ya kuwa umeshaponda ponda ile ulimi wa mama mkwe na shubiri pamoja na chumvi ya mawe, utaviponda ponda. Baada ya kuviponda ponda utavichanganya. Ukishavichanganya, au unaweza kuviponda pamoja, vitalainika. Vikishalainika utatia kwenye kitambaa. Ukishatia kwenye kitambaa hivi, alafu utafunga tena kile kitambaa, yani bi maana kitambaa kiwe kipana, kwa ukiweka hapa hiki kitambaa kilichobakia utafunikia tena upande wa pili, alafu ndio utajifunga ile sehemu husika. Kwa kufanya hivyo ni tiba moja nzuri sana sana kwa hiyo matatizo ya bawasiri. Na pia atakayetumia hiyo tatizo litakuwa ni lenye kuondoka, wala sio na shaka. Na tiba nyingine ni maji ya mgomba. Mgomba ukikatwa huwa unatoa maji, unaweza kukinga ile maji ukawa unatumia kujisafishia sehemu ya haja kubwa kila ukienda msalani. Hiyo pia inatibia tatizo la bawasiri, ni nzuri sana sana sana. Kwa hiyo kwa tiba hizi, kwa wale wahanga wa hili tatizo, naomba waweze kutumia ili waweze kuondokana na hili tatizo, kwa sababu ni tatizo la aibu, tatizo la siri, na hata ukiwa nalo kulielezea kwa watu kwamba mimi natusumbuliwa tatizo hili, mara nyingi inakuwa vigumu sana. Na kwa wengine watahitaji labda dawa ya kutumia kwa kula, Kwa upande wa dawa ya kutumia kwa kula, unaweza kuchukua dawa inaitwa mdaura, ukachukua na dawa inaitwa mkanda chuma, ukachukua na ubani dhukura, ukachukua manimani, ukachukua bakalhadi pamoja na kasela. Hizo ukazichanganya pamoja, ukasaga ikawa unga, ukawa unatumia kwenye uji kijiko kidogo kile cha chai kutwa mara tatu. Hiyo pia kwa upande wa kula ni dawa nzuri sana sana ya tatizo la bawasiri, hasa sasa kwa wale wenye kusumbuliwa na bawasiri ya ndani. Kwa hiyo ukiona umetatizika katika maelezo au maelekezo niliyotoa, usisite kunitafuta kwa namba zifuatazo: 0715524946 au 0767524946 au 0787524946. Kwa kufikia hapo, napenda nikuageni, tutaonana katika kipindi kijacho hapa hapa kwenye chaneli yenu pendwa Masjidi Mtoro Online TV. Katika darasa letu, katika kipindi cha darasa letu, darasa la tiba kwa jamii, ambapo ni mwendelezo na ni mfululizo wa vipindi vya tiba mbalimbali ambavyo vinaelimisha jamii baadhi ya matatizo yanayotusibu tuweze kuondokana nayo ili tuweze kupata amani ya moyo na furaha kwa kuishi bila matatizo. Kwa kufikia hapa na wageni wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.